Mimi naona si jambo baya kumtoa mke wako ili kunusuru uhai wa watu wengine.
Hivi unakijua unachokiongea? Hapana, hilo swala haliwezekani.
Linawezekana Sultani, na kama Zumbe Mkuu angenihitaji mimi, ningeenda kwa sababu ya kunusuru uhai wa watu wangu. Mtoe Sultana Alia ili kunusuru maisha ya ndugu zako. Zumbe Mkuu atawachinja.
Bado halijaniingia akilini, na sidhani kama mimi Sultani naweza kufanya upuuzi kama huo. Hilo swala haliwezekani.
Hebu litazame hili kwa umakini Sultani. Hivi unadhani watu wako watakuchukuliaje kama utashindwa kuwasaidia ndugu zao kwa sababu hutaki kumtoa Alia? Alia ni nani? Mimi nipo kwa ajili yako, nitakupa kila kitu unachokitaka. Mtoe Sultana Alia kuokoa maisha ya watu wako. Fanya hivyo mtukufu.
Acha nilifikirie hili kwa umakini, lakini siwezi kufanya upuuzi kama huo. Bado hamjapata ujumbe wowote kutoka kwa Sultani Hashim, maana nilimwambia aniletee Mbunyeto mke wake mdogo ili niweze kuwaachia hawa mateka. Vipi, hajamleta tu bado?
Mkuu, bado hajamleta na hatujapokea taarifa zozote kutoka kwao.
La nasuma kahawa vipele mnato. Sasa nakutuma, nenda kampe ujumbe huu Sultani Hashim, mwambie kwamba tumewapa masaa matatu tu wamlete Sultana Alia hapa. Wasipomleta, nasemaje, wasipomleta hawa watu wao tawanyongelea mbali.
Sawa mkuu, mimi nitaufikisha ujumbe kama ulivyo.
Nenda haraka tena, waambie lisali moja, si masaa matatu kama nilivyokuambia mwanzo.
Sawa mkuu.
Leo lazima nilale miguu minne leo. Yaani nimechanganikiwa kabisa, hata sielewi nifanye nini hali ya mke wangu.
Unajua hadi sasa hivi bado sielewi ni kitu gani kinakusumbua. Niambie mtukufu, mimi niko pamoja na wewe, nitakusaidia.
Nilikwambia kuhusu wale watu wangu wawili ambao ni mateka katika kambi ya Zumbe Mkuu. Nafikiri hizo taarifa unazo.
Ndiyo mtukufu, nakumbuka vizuri.
Sasa ndo tupo kwenye harakati za kuwasaidia. Nilimtuma mjumbe wangu afike kwa Zumbe Mkuu, amwambie awaachie huru wale mateka, nitampa kitu chochote cha thamani. Lakini alichokitaka mimi mwenyewe niliishiwa nguvu. Anakutaka wewe mke wangu Sultana Alia.
Yaani mimi Alia nichukuliwe na Zumbe Mkuu? Kwa nini asimchukue huyu mke mkubwa? Kwa hiyo mtukufu, umekubali mimi nichukuliwe na Zumbe Mkuu?
Hapana, mimi sijakubali uchukuliwe na Zumbe Mkuu mke wangu. Ndio maana nimekuita hapa ili nikueleze haya. Mtukufu, kuna mtu kaleta ujumbe kutoka kwenye kambi ya Zumbe Mkuu, nimruhusu aingie? Bila shaka, mwambie aingie ndani.
Mimi nimeleta ujumbe kutoka kwa Zumbe Mkuu. Ni ujumbe mfupi kidogo, lakini wa kinyang'indo. Kanambia niwaambie kwamba amewapa lisali moja tu, mumpeleke huyo Sultana Alia Mbunyeto kwake kabla hajawanyongelea mbali wale ndugu zenu. Kumbukeni kasema kwamba amewapa lisali moja tu kutekeleza hayo.
Huyu jamani katili sana huyu. Sasa tunafanyeje mke wangu?
Na kusikiliza wewe mtukufu, mimi sina uwezo wa kupinga lolote kutoka kwako. Hakuna namna nyingine hapo mtukufu, nitoe tu ili kutetea uhai wa watu wako, maana mimi mwenyewe sipo tayari kuona watu wanapoteza uhai kwa ajili yangu.
Yaani ukiachilia mbali kukupoteza mke wangu, hili swala limekaa kizalilishaji kidogo. Haiwezekani Sultan Hashim mwenye utajiri na umaarufu mkubwa kumtoa mke wangu mzuri kiasi hiki kwa sababu ya kukomboa mateka.
Mtukufu, mimi sina muda wa kupoteza hapa, naomba niondoke. Nafikiri ujumbe mmeupata.
Nitamleta mke wangu, lakini nawaahidi lazima nilipize kisasi kwa huu udhalilishaji mnaonifanyia.
Nishamaliza mchezo. Nilimwambia mimi, umenikuta kwenye hii nyumba na utaniacha. Kashaondoka na nitafanya juu chini asirudi kamwe kwenye hii nyumba ya kifalme. Hakuna mtu wa kunitetelesha tena. Yule mtoto wake bado mdogo sana, hadi aje ajitambue kwamba yeye ni nani. Mimi nishakuwa na nguvu za kutosha.
Ndugu yangu, kama hadi sasa hivi hakuna mtu aliyekuja kutusaidia, basi tumekwisha. Itabaki tu historia kama tulikuwepo duniani. Huyu nyang'au hata tuache salama.
Yaani mimi hapa mwenzako nimechanganikiwa. Naona kabisa kichwa changu kinafanya chwikili chwikili bwigili, chwikili chwikili bwigili, kichwa hakijakaa sawa kabisa. Na uona msiba ule, mazishi yangu ya kinyang'indo.
Kwa hiyo sisi hapa ni marehemu watarajiwa mwanangu. Sasa tunasubiri nini? Tuimbe wimbo wa maombolezo. Shasha shasha sha ya kwenda kwetu, kwa heri mwalimu, kwa heri mwalimu, kwa heri ya kuonana kesho. Sasa huo ndo wimbo wa maombolezo, si wimbo wa shule huo. Tumekwisha. Nashikia harufu ya mtu. Tulieni, kaeni kimya, nimekuja kuwakomboa, na hii itakuwa siri yetu, mie na nyie. Msimwambie mtu yoyote kwamba mie nimewakomboa, wala mie nina uwezo kama huu wa kichawi. Tukomboe baba Ashumani, sisi hatuwezi kusema bu na bu.
Asante sana Sultani Hashim kwa kuniletea mbonyeto. Mie nikajua labda kutakuwa na pingamizi, kumbe ni rahisi kama nanawa.
Zumbe mkuu, sijafata kicheko chako hicho kama chula malaya. Nimekuletea ulichokitaka. Naomba unipatie watu wangu niondoke.
Tuliza kitobo Sultani Hashim. Ukileta fyekefyeke na kuchukua weye pamoja na mkeo wote kwa pamoja, na mateka siwaachii.
Siyo makubaliano yetu. Nimekubali kudhalilika. Nimekuletea mke wangu kipenzi. Naomba uniachie watu wangu niondoke.
La nasumaka, leo nalala miguu minne leo. Kila nikiangalia mbunyeto saa ya ukutani inazunguka. Jamali, nenda kawafungulie wale mateka.
Sawa mkuu. Mtukufu Sultani, mimi nimekubali kubaki hapa kwa sababu ya kuokoa uhai wa watu wako, lakini chonde chonde, naomba uende ukamtunze mwanangu asije akapata matatizo. Usijali Sultana Alia, mimi nakuahidi nitamwekea ulinzi mkubwa na atakuwa salama.
Nalala miguu minne leo, haipingwi.
Mbona sielewi hawa mateka wameenda wapi na wametokea wapi hapa? Mbona geti limefungwa? Hakuna hata mtu mmoja.
Mateka, mko wapi nyie? Hawa ni mateka au mazombi?
Zumbe, namuacha mke wangu leo hapa kwa sababu ya kuwakomboa watu wangu, lakini nikuahidi kitu kimoja, hili tukio utalipa.
Mwajuma mvaa shanga we, yuamtisha nani? Mie Zumbe katili wa makatili, katili wa zama na zama, sikuogopi tena. Nakwambiaje, huu katili utakuwa unaendelea kila siku, nitakuwa na kudhalilisha.
Mkuu, kuna changamoto kidogo. Wale mateka siwaoni pale selo.
Wasemaje? Mateka hawapo selo, wamekwenda wapi?
Zumbe, siwezi kumwacha mke wangu hapa kama hamjanipatia watu wangu.
La nasumaka, hii mbunyeto haiondoki.